Hofu Yanga inatisha na wanajua. Sasa sisi Mwenyezi Mungu tunamshukuru na tunamuomba sana atusaidie njia ya CRDB Federation Cup iwe ni njia iliyonyooka kwetu sisi na kwao. Yaani Mungu atunyoshee sisi na kwao. Yaani ndugu zangu wana Yanga, mtanisamee, labda kama nawaombea dua njema wamfunge Singida itawakwaza, mtanisamee. Mimi nataka bwana waje kwenye fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Sisi tunakwenda Tanga. Leo nimefanya kikao na baadhi ya waratibu wa safari. Tutainua gari 50 hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga.
Do.
Gari 50 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga. Maana yake huu mchezo tuko nao serious kweli kweli. Tunautaka kweli kweli. Kwa sababu hiyo mechi ina mechi ya JKT, Yanga na JKT, alafu kuna Mshenga yuko pale katikati. Jukumu la Yanga ni kumfunga JKT Tanzania ili Mshenga apeleke salamu kwa mai wetu.
Mshenga ni nani?
Unajua njia ambayo imekuwa na shida sasa hivi ni njia ya barazani. Kumekuwa na watu wengi, hata wewe kijana unafahamu. Umepanga nyumba hizi alafu geti la kuingilia liko mbele kule, watu ni wengi, hata kama umekuja na totos hivi
Bomali ngumu.
kutaka kumpitisha pale unapata shida. Naelewa eh? Lakini geti la uwani hainaga mushkeli. Ni kichochoro unadumbukia. Kwa hiyo CRDB kwenye situation hii ni geti letu la uwani.
Kwa hiyo nusu ni kipigo cha mshenga.
Kwa hiyo huku mbele huku mbele huku ukiingia utasalimia watu pa kidogo, bwana kwema, habari za asubuhi bwana, mshindaje na nini, ni kutafuta tu kuwaso. Ndio maana watu wengi kwenye hii mechi ya dabi ya huku ya ligi watu maneno mengi, kwa sababu watu wako wengi pale mbele. Usalimie kidogo na nini ndio upitishe mtu. Lakini huku nyuma shekhe, kauli ni moja tu huku, ishara ni moja kwamba nyuma kuna mtu huku. Ushasikia? Unajua kuna mwanaume ndani humo, huwezi kudumbukia. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupambana kwa jasho lote Tanga, sio kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu ya kufika fainali tumalize hili jambo, tumshone JKT tupate matokeo mazuri, ili Mshenga apeleke salamu kwa mai wetu. E bana, wale jamaa wameshapitia mlango wa uwani sasa. Kwa hiyo ukija usipite mbele, utaonekana. Mbele huko kuna vitu vingi, kuna kanuni, kuna nini, kuna nini. Wewe zungukia tu nyuma utawakuta hapo. Ni rahisi tu.
Simple.
Ni rahisi tu bwana, atawaambia bwana. Sababu Mshenga najua atakuja Tanga. Najua atakuwepo Tanga. Kwa hiyo Mshenga atawaambia bwana, jamaa tayari ameshatangulia.
Ndio.
Kwa hiyo pitia chochoro hiyo hapo hiyo. Dumbukia humo.
Ndio.
Wakidumbukia. Wakidumbukia.
Nini kitawakuta?
Mwenyezi Mungu atuweke, atupe tu uhai ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Inshallah.
Mimi nakwambia. Yaani tuombe tu afya njema na uhai.
Kamwe? Ndio.
Tukutane. Wasitumie nguvu kubwa hapa. Maanake unajua ushaikuta mdogo wako anapigana na mtu ambaye hamudu. Pigo zake. Anakuja kuongelea nyuma yako huko.
Hapa nyuma.
Yaani mbele hapo kuna bodi, kuna TFF sijui kuna nini, kuna mamlaka hapo, kuna sakata la dabi na nini, alafu anaongelea nyuma huko. Timu nitaleta, timu nitaleta, anaongelea nyuma huko sababu anajua mbele kuna kama kamgogoro hapa.
Njoo sasa.
Kwa hiyo anaongelea huku nyuma huko ajificha. Nitaleta timu. Sasa kule CRDB Federation Cup kumenyoka. Kule njia imenyoka.
Atajikuta yuko mwenyewe.
Kule huko mwenyewe na kaan pap. Na mimi naomba, nimetoka kumtumia message bosi wangu Ghalib Said Mohamed. Mwambia ikitokea tumekutana nao hawa kwenye fainali ya CRDB, tafadhali tafadhali sana bosi wangu, tuwahudumie hawa watu chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku, ili wakose sababu ya kukimbia tena. Maanake huku wanaweza, huku si ulikuwa mambo mengine, huku wanaweza wakasema njaa, hatujala. Kwa chakula, maji, juisi watu achie sisi GSM, tutawahudumia ili wasitafute sehemu ya kutokea. Yaani waachiwe kila kitu. Kila kitu. Na kama wana uwezo wa kupeleka maombi bodi ya ligi, sio TFF, fainali ya CRDB kapigwa Bunju, waseme pia. Tunaomba fainali ya kombe la CRDB ipigwe Bunju. Yaani pasitokee sababu yoyote ya kutukimbizia ndege yetu kwenye tundu. Yaani yoyote sitokee. Ili ndege adumbukie mwenyewe tufunge mlango.
Kwisha.
Ali bwana, tumalize na hili. Unaiona Young Africans mwisho wa msimu. Kwanza ulisema manake kutakuwa na ile hafla nchi nzima ambayo ulipanga, nafikiri bado itakuwepo ipo, lakini pia unaiona Young Africans mwisho wa msimu kuwa imechukua title makombe yote, manake tunaona mna ngao, mna muungano, CRDB mko pazuri.
Sisi sasa hivi Yanga tuna majukumu matatu ya kufanya. Jukumu la kwanza ni kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu, kombe la NBC Premier League, no, priority number 1. Number 2, kutetea kombe letu la CRDB, tuitetee. Kwa la kwanza ligi kuu, la pili lengo la Yanga ni kuhakikisha tunatetea pia CRDB. Lengo la tatu ni kuhakikisha Kolo anamaliza patupu msimu huu. Kwa hiyo tuna malengo hayo matatu.
Inawezekana nadhani kumaliza patupu, manake ana fainali ya shirikisho, ana CRDB nusu,
Huko sio mbali zaidi shehe.
nani hapo ligi NBC bado mnapigania pointi moja.
Huko mbali zaidi shehe, huko usiguse huko. Huko ulipoenda huko? Ah, huko mbali huko shehe.
Maji marefu?
Ah, wanacheza fainali moja tu shehe wangu nakwambia. Moja tu shehe. Nakwambia moja tu shehe. Na uzuri wa Waislamu ndoa zao unajua. Wanafungiaga wapi? Wanafungiaga ukweni. Watakuja Arabu kuchukua mali wao hapo Temeke hapo.
Hapo kwa Mkapa toki mtu.
Temeke hapo watachukua mali wao Arabu na sisi tutawasindikiza bana, kwaherini, kila la kheri, kaishini vizuri na huyo mtu. Basi lazima ndugu tuwepo. Lakini ndo kazi zetu za msingi hizo. Yaani sasa hivi kama ambavyo wao walikuwa wametoka mbele na kujitutumua na kueleza hadharani kwamba wanacheza mechi zetu, mimi sasa hivi sina ninachokificha ndugu yangu. Yanga yangu nataka ichukue ubingwa wa ligi. Yanga yangu nataka ichukue kombe la CRDB. Yanga yangu nataka Kolo atoke tupo msimu huu. Hilo ni lengo langu mimi na ndio lengo la kila mwana Yanga duniani. Unafiki weka pembeni. Tunataka Kolo atoke tupo msimu huu. Na inshallah itakuwa hivyo.
Bwana, kila la heri.
Asante, karibu tena bana.
Na shukrani sana bwana.
Karibuni tena bana.
Ile message kwa GSM ile uifikishe ile. Akiona tu namba wewe bwana tuma mwandamizi.
Sawa bwana.